Tarehe 12 Januari ya kila mwaka huwa ni kumbukizi ya mapinduzi ya Zanzibar, na katika mwaka wa 2023 mapinduzi ya Zanzibar yanafikisha miaka 59. Miaka 59 Zanzibar wanajivunia mambo mengi ikiwemo masuala ya kiuchumi, ambapo miaka 59 iliyopita Zanzibar kulikuwa na takribani hoteli 6 tu, lakini kwa sasa hoteli zaidi ya 500. Katika kuadhimisha siku hii katika mkoa wa Manyara, jeshi la polisi mkoa wa Manyara kupitia kwa kamanda George Katabazi kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya na ofisi ya mkurugenzi halmashauri ya mji wa Babati pamoja na wananchi wameadhimisha siku hii kwa kufanya usafi katika maeneo mbalimbali ya mji wa Babati ikiwemo soko kuu. Na ripoti kutoka mjini Babati, mimi ni John Walter.
Awi awa. Dira yetu, nidhamu, haki, weledi na uadilifu,
Msingi wa mafanikio yetu.
Msingi wa mafanikio yetu,
Nidhamu, haki, weledi na uadilifu.
Piga. Sasa hii ni utangulizi tu kwamba Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara, mimi nikiwa kamanda wa mkoa wa polisi Manyara, kwanza kabisa nichukue fursa hii niwapongeze wananchi, mkuu wa wilaya pamoja na wananchi wa Babati, wilaya Babati, lakini mkoa wa Manyara kwa ujumla, kwa ushirikiano ambao mnaendelea kutupa Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara. Niwapongeze sana, tuwashukuru sana wananchi. Lakini niseme kwamba tuendelee kuwa na ushirikiano wa namna hiyo kwa kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu, ili mkoa wetu wa Manyara uendelee kuwa shwari, uendelee kuwa salama. Ambapo kuna usalama hakuna uhalifu. Sehemu ambapo hakuna uhalifu kuna maendeleo. Kama kuna uhalifu hakuna usalama, hamwezi kufanya shughuli zenu kwa amani na utulivu. Tunaelewana wananchi? Kwa hiyo kitendo ambacho tumekifanya hiki, tunawaomba kwamba tuendelee kuwa na ushirikiano na jeshi la polisi. Sisi jeshi la polisi hatupo nyuma, pamoja na mkuu wa wilaya na wananchi kwa ujumla, kwamba tunashirikiana na nyinyi sio tu kwenye swala la ulinzi, kwa maana ya kwamba kuzuia uhalifu, kutanzua uhalifu pamoja na ajali barabarani. Lakini tumeona hapana, swala la ulinzi, swala la amani vile vile linaangalia, ni swala kubwa sana. Tunapoangalia swala la afya, ni usalama wa afya, tuna maana kwamba huyu mwananchi ambaye tunamtegemea asitoe taarifa, ashirikiane na jeshi la polisi. Asipokuwa na afya hawezi kuzuia au kushirikiana kwa dhati na jeshi la polisi. Kwa hiyo tumefanya hivi kwanza tukiwaomba tuendelee kushirikiana na wananchi na jamii, lakini tuwape ujumbe kwamba polisi, jeshi la polisi mkoa wa Manyara ni sehemu ya jamii. Kwa hiyo mwache kutuogopa, au sio jamani? Tupo pamoja, tumefanya usafi na nyinyi. Kwa hiyo tuna uhakika mtaongeza kasi ya ushirikiano na jeshi la polisi. Simpo tayari wananchi? Kwa hiyo msiseme polisi ni maadui, polisi ni marafiki. Leo tupo pamoja, tunafanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo tuna uhakika hata taarifa za uhalifu na haya mashirikiano yatakuwa ni endelevu. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nikuhakikishie kwamba tumefanya usafi, lakini sio usafi tu. Tutashirikiana katika masuala mbalimbali ya kijamii. Hili swala la usafi, masuala ya misiba, masuala ya furaha. Jamani, sisi polisi tunawatumikia wananchi, sisi ni sehemu ya jamii, mtupokee, sisi ni ndugu zenu, wengine ni mama zetu, dada zetu. Kwa hiyo jamani, mtuone sisi ni watu wema, sio watu wa kutisha, watu mhalifu ndio waogope. Lakini mimi niwahakikishie, mnapotoa taarifa kwenye ofisi yangu au kituo chochote cha polisi, ni kwamba tutakuwa na tutatunza siri, kwa sababu kwa kuna changamoto ya baadhi yetu kutoa siri, kuvujisha siri, baadhi yetu, lakini tunachukua hatua. Lakini niwatake kwa mkoa wa Manyara, kuna swala zima la biashara au matumizi ya dawa za kulevya hususan mirungi. Niombe wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla wa mkoa wa Manyara kwamba tupingane na biashara ya dawa za kulevya Ndani ya mkoa wa Manyara. Hapa Babati ndio kitovu, madawa mengi yanapita kwenda mikoa mingine ya jirani, lakini tunapotumia madawa haya ya kulevya hususan mirungi, tunaharibu vijana wetu ambao ni nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo tunaposherehekea sikukuu hii ya Mapinduzi, tukumbuke kwamba tupingane na uhalifu hususan wa dawa za kulevya mirungi hapa Babati na mkoa wa Manyara kwa ujumla. Lakini tuendelee kushirikiana na wilaya kwa maana ya ofisi ya mkuu wa wilaya, mkurugenzi, kuendelea kuhamasisha usafi. Usafi ni muhimu kwa maendeleo ya taifa. Usalama sio tu uhalifu na ajali za usalama barabarani, lakini usalama vile vile ni usafi, ni afya ya mwananchi wa mkoa wa Manyara. Ukiwa na afya utaweza kushirikiana na jeshi la polisi kwa dhati, kwa sababu ukiumwa huwezi kushirikiana na jeshi la polisi. Kwa hiyo tunawahimiza ushirikiano, lakini ushirikiano huo uendane na afya zetu. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nikushukuru, nishukuru maafisa wakaguzi na askari wa vyeo mbalimbali, lakini kwa dhati kabisa nishukuru ofisi ya mkuu wa wilaya, mkurugenzi na uongozi wa soko kwa mashirikiano hayo ambayo tumeanzisha. Niombe kwamba mashirikiano haya yawe endelevu katika masuala mbalimbali ya kijamii. Msisite kutuita sisi, mkuu wa wilaya, tuko tayari kushirikiana na wananchi wako, kama kwa sababu wewe tuko sehemu yako na sisi ni jamii, wewe ni jamii na sisi ni jamii. Yaani wewe ndio kiongozi wetu, kwa maana kwamba wewe ndio mwenye eneo, lakini na sisi ni sehemu moja hapo ya jamii. Baada ya kusema hayo, basi niwashukuru sana. Basi.
Ndugu zangu, shule zimefungua toka tarehe 9. Kesho tunamaliza wiki. Naomba kila mzazi mwenye mtoto, jirani yako kuna mtoto, tuhimizani watoto waende shuleni. Mheshimiwa Rais Samia ameleta fedha nyingi, madarasa yako ya kutosha mengi mengi yanawasubiri nyinyi, viti vizuri vinameremeta, watoto wenu waende wakakae. Mheshimiwa Rais amefuta ada, hakuna ada, hakuna mchango wa darasa, hakuna nini. Madarasa na viti yanawasubiri watoto wenu. Waamsheni watoto waliofaulu shule waende wakasome. Mheshimiwa Rais amewaandalia mazingira mazuri ya kuhakikisha kila mtoto anasoma.
Asante sana. Kwa majina naitwa Aretas Laurent, ni kaimu mkuu wa kitengo cha usafi halmashauri ya mji wa Babati. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, leo siku ya Alhamisi ambayo ni siku ya usafi kwa halmashauri ya mji wa Babati, tumeshirikiana na jeshi la polisi mkoa wa Manyara kuhamasisha wananchi kufanya usafi. Lengo ni kuwaonyesha wananchi kuwa kila mmoja ana jukumu la kufanya usafi na kila mmoja anatakiwa kuhamasika kufanya usafi kwenye maeneo yake ya biashara na yale ya kuishi. Kwa hiyo leo jeshi la polisi mkoa wa Manyara, askari zaidi ya 200 wameungana na sisi kuzunguka kwenye viunga vyote vya mji kwa ajili ya kuhamasisha wananchi kufanya usafi.
Hali ya Babati ya usafi sasa hivi ipoje?
Tunamshukuru Mungu, tunafahamu kuwa usafi ni tabia. Wananchi wengi wa Babati wanaendelea kuelimika kwa elimu ambayo inaendelea kutolewa na wananchi wanaelewa na wanaendelea kufanya usafi. Kwa hiyo kama ambavyo tulishika nafasi ya kwanza kwa mashindano ya usafi wa mazingira, tunaendelea kuwaelimisha wananchi ili tuendelee kubaki kwenye nafasi hiyo.
Maana hii kikombe kitaendelea kubaki kwenu.
Tunaongeza jitihada, kikombe kitaendelea kubaki halmashauri ya mji wa Babati.
Asante.
Sisi tumelipokea kwa mikono miwili. Kwanza, jeshi la polisi limeshatuonyesha kuwa ni utayari ni moja ya jamii. Pia jeshi la polisi sio adui kwetu, bali ni washirika wetu ambao ni wananchi kama sisi. Kutuonyesha sisi mfano wa kufanya usafi ndani ya soko ni kuwaunga mkono jamii ambao kama raia sisi wafanyabiashara wadogo wadogo.
Asante kwa kutazama. Mimi ni John Walter. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mimi ni John Walter.